Jonathan Kibona alisoma St. Mary's.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuna njaa, tumechoka, lakini uwepo wa Mungu uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kuwaona wanangu wadogo zangu wa St. Mary's wakiwa wanakuja, wamepokea chakula. Wangapi wanafunzi wako wapi jamani? Apart from these ones, any students from St. Mary's? Winner, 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 winner. Jesus, you are winner. You are forever. Loser, loser, eh. I say loser, eh, loser. Satan, you are loser. Aha. You will lose forever, Satan, and you have lost it in Jesus' name. Hallelujah. I am so happy to be here, and I'm quite excited. I know everybody's tired. Nitaongea tu kidogo. Wakati ninaingia, kaka yangu Tibe nilikuta anaongea. Na nilivyosikia kile kizungu nikasema, I gotta show him that there's a better English than him from St. Mary's. Nisijue kwamba ni kaka yangu, kwa sababu nilikuwa namsikia sana kwa mama, lakini kweli mama alikuwa na mafuta fulani hivi amazing ya Kiingereza. Na leo hii popote pale niliko nikisimama nikaongea kizungu, watu wanasema umekipata wapi? Nawaambia St. Mary's of course.
Of course.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Lilian Mwasha, ni mtumishi wa Mungu. Nina story nyingi sana za kukupa kuhusiana na St. Mary's, lakini niko hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nikiwa kama mwanafunzi wa St. Mary's ambaye nilipata mambo mengi makubwa sana kupitia St. Mary's. Ukiwa kama mzazi uko hapa na una mtoto wako St. Mary's, I want to tell you, be relaxed. Yani kama dada Christina alivyosema, relax kabisa, kwa sababu shule hizi zinatoa watu kutoka kwa Mungu kabisa. Ukiingia St. Mary's haubaki kama ulivyo. Ukiingia St. Mary's you must be a star. Kulikuwa kuna motto yetu moja inasema we are second to none. Yani when it comes to second to none, yani ninaanza sifuri alafu sisi ni wa kwanza. Katika kila kitu tunachokifanya sisi ni wa kwanza. Ninayo furaha, mimi I'm celebrating my mama's life. Niko hapa kucelebrate maisha yake na nitakwambia kwa nini. Nikiwa St. Mary's nilichaguliwa kuwa kiongozi, nilikuwa dada mkuu. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kuwa karibu na mama zaidi ya wanafunzi wengine. Tuliongea mengi, mama alinishauri mengi sana. Na naomba tu haitakuwa vizuri kutomtaja Harris kwa sababu kipindi mimi ni mwanafunzi, MC au Pastor Harris alikuwa ni patron by that time. Na pembeni yangu unamuona Jonathan ambaye namuitaga Pastor Jonathan. Yeye aliambiwa kuna kitu, kwa sababu wakati mimi niko form 6 Jonathan alikuwa form 2. Na kuna time alikuwa anapitia mambo fulani, mama akampatia namba yangu ya simu akamwambia ukikutana na dada yako mkuu mambo yatakuwa salama. And here we are together. Mama ameacha familia kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tupige makofi kwa ajili ya maisha ya mama. Kitu kingine ambacho kilinifanya niwe karibu na mama ni kwa sababu ya zile interviews ambazo tulikuwa tunafanya. Interview moja ambayo ilikwenda viral ni interview ya Kisulisuli. Bwana Yesu asifiwe. Interview ile ilifanya vitu vingi sana. Of course ule upepo kila mtu alikuwa anauongelea, na Mungu alivyo ajabu, siku hii wakati tunasherekea maisha yake ukaja upepo mwingine unaitwa Jobo, lakini nina hakika ni upepo wa kisulisuli umeurudisha ule upepo mwingine katika jina la Yesu. Sijui nikwambie nini, lakini yupo Mungu na sehemu hii inaye Mungu. I know you've lost a mother, you've lost a pastor, you've lost every, yani especially kina dada yangu, kina Tibe ambao wanasema mama ameondoka, lakini jamani yuko Mungu na hii sehemu ni sehemu ya kimbilio. Hii sehemu itazidi kuwa ni nyumbani kwa watu wengi katika jina la Yesu. Kila siku ninasema ukitaka kuacha alama, ukitaka kuishi milele, wale wanaoishi milele ni wale wanaogusa maisha ya watu. I believe this woman will live forever because she lived to touch someone's life. And these people who were touched today, they are speaking something. Kwa hiyo siku zote jina lake litaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema, ninawapenda sana.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
Tuendelee kuombeana, tuendelee kushikilia familia na kila kitu kitakuwa sana. I love you so much and God bless you. Thank you.
Kwa hiyo kizungu anachoringa nacho Lilian ni kizungu cha St. Mary's.
Ni kizungu cha St. Mary's ambacho kimempita Tibe. Tibe, do you hear? My English is better than your English, my dear. And I got it from St.
What?
Mary's.
Toka.
Yeah, asante.
Mpigieni makofi Lilian. Asante sana. Mungu akubariki sana Lilian. Wapendwa, kama nilivyosema, Bishop Masinga yupo pia. Bishop, naomba nikukaribishe kwa dakika zako za kuongea, alafu Madam Ruti ataimba, tutaweza kuendelea na ratiba zingine tena.